Okay, habari njema kwa mashabiki ya Diamond Platnumz, pengine imefika mlangoni kwao. Hii ni habari ambayo nadhani watu wengi ambao wanapenda muziki wa Diamond Platnumz walikuwa wanaisubiria. Hata kama haitatoka official kwenye management au kwa Diamond mwenyewe, basi tuisikie hata zile fununu fununu. Kuna kipindi hata fununu zilikata kwamba Diamond anakuja na ngoma mpya. Aha, zilikata watu wakaona wewe usitutanie. Mondi, si tunakufahamu kama mwamba fulani hivi ambaye unatupatia muziki mzuri. Sasa inakuwaje umekaa kimya muda mrefu? Si tunataka album bana, usituambie nini wala nini. Sisi tunachotaka kutoka kwako ni album tu, wala si kitu kingine. So Diamond huenda amewasikiliza mashabiki zake na anataka kuwafanyia surprise. Sio habari ambayo ameitoa yeye mwenyewe moja kwa moja, au si habari ambayo imetoka kwenye management yake. Nope. Ni habari ambayo pengine yule msanii ambaye ameshirikiana naye alishindwa kujizuia kufurahia furaha, I mean kuweka wazi furaha aliyokuwa nayo kwa kufanya kazi na Diamond Platnumz. So ameshare location, yuko Tanzania, ni msanii kutoka South Africa, yuko Tanzania na alikuwa na show kwenye moja kati ya club kubwa tu hapa nchini Tanzania. So ameshare akiwa location maeneo ya Oyster Bay. Hatari, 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 kiukweli ni hatari. So ameshare hiyo video akiwa anaonekana yuko location, wana shoot video, lakini pia kuna picha nyingine yuko na Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Chley Nkosi kutoka South Africa. Yes, mrembo huyu kutoka South Africa, Chley Nkosi. Hatari, hatari. Najua watu wengi watakuwa wanajiuliza sasa, Diamond mbona hajasema chochote? Diamond mbona tumemzoea mzee wa heka heka, imekuwaje sasa hivi anafanya kimya kimya? Yes, pengine ni amekuwa tu kwa namna yake, anataka kufanya vitu tu in surprise way, kwa sababu alishafanya vya kuwashtukiza, I mean vya kuwapa taarifa vingi sana. So this time around anataka kuwa surprise, man, man. Anyways, nataka nikukumbushe kwamba huyu Chley Nkosi ni msanii wa mapiano kutoka South Africa. So don't get twisted and don't go nowhere cause the show is about to start. You all. Si mnataka kubang? Diamond yuko karibu yenu na yuko tayari kuwapatia kile ambacho mnakitaka. Nyinyi. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry na niko na Webline Computers. Sasa kama nilivyokuambia bana, Diamond hajashare chochote mpaka sasa hivi. Mpaka saa hii tunaongea ya Diamond hajaongea chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sasa kizuri ni kwamba mrembo huyu kutoka South Africa ambaye anashirikiana na Diamond kwenye hiyo kazi. Sasa hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba ni kazi ya huyu Chley Nkosi au ni kazi ya Diamond Platnumz, lakini all in all, bana wewe, Diamond yuko location tunavyokuambia, na tayari aishaonekana location siku ya jana. Ndo Chley alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, na alipokuwa anashare alikuwa anamtagi Diamond Platnumz pia, alikuwa anamtagi. Kuna picha moja yuko na Diamond akiwa na nywele zake kama Quavo fulani hivi, Most Wanted, unajua Quavo wa Tandale si haba na wala si mbaya. Ameshare bwana Chley kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akamtagi Diamond Platnumz pale. Hapo tunaona anamwangalia mdogo kweli huyu bana, mdogo lakini ndo hivyo. Alafu picha ya pili akashare yuko mwenyewe, alafu location inasoma Oyster Bay, Dar es Salaam, Tanzania, which is very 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 okay. Na mashabiki wa Diamond wanasema hey, sasa huyu ndo Mondi ambaye sisi tunamtaka na sisi ndo tunamjua since way back. So tupe mavitu, tuko tayari kubang kwa sababu hayo ndo mambo yetu mkuu. Ulikuwa unatuchelewesha sana pindi ulipokuwa unakaa kimya, eh. Sasa Diamond ameweza kukaa midomoni mwa watu, japokuwa ndo hivyo watu wanaona kama hajatoa kazi, lakini amestahimili kukaa midomoni mwa watu kwa sababu ya shughuli zake za kila siku zinahusiana na mambo ya niseme mambo ya public, yani anafanya mambo ya media. So usipomwona kwenye kuachia kazi, utamuona kwenye kutambulisha wafanyakazi wake wapya, kwa maana ya utamuona kwenye media yake. Usipomwona kwenye media, utamuona kwenye usimamizi wa wasanii wake, utamuona kwenye lebo yake. I mean, Diamond ni maji bro, yani ni maji kwamba huwezi kumkwepa kwenye hii industry ya burudani kibongo bongo, kwa sababu ameinvest kwenye burudani. Ukizungumzia burudani unazungumzia media huko ndani, unazungumzia wasanii huko ndani, unazungumzia waigizaji huko ndani. Though waigizaji hajahusika nao sana, lakini si kuna wale wakina Mkojani nao wanahusika nao. So ni mshikaji ambaye ni kama maji kwenye Bongo Flava, huwezi kumkwepa. Na hii yote ni kwa sababu ya investment ambayo yeye mwenyewe ameifanya kwenye hii tasnia ya burudani Tanzania. Lakini ndio hivyo, kama nilivyokuambia, yeye anataka atoe kazi for surprise. Sasa ni kazi ambayo bado hatujajua kama ni ya kwake au ni ya huyu Chley kutoka South Africa, lakini all in all amefanya vizuri kwa sababu mashabiki zake wamekuwa disappointed somehow, kwa sababu aliwaambia mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kazi, ataachia back to back. Fuego fuego, nikisema fuego fuego yani ni moto moto, fire fire, hatari. Diamond Platnumz alisema atakuwa wa moto namna hii kwenye muziki, na akaweka wazi mwenyewe mwanzoni kwamba kama ulishindwa kumpiku kwenye rekodi mbalimbali mwaka ya 2022, basi inabidi ujipatie pole mwenyewe kabla hujapewa pole, kwa sababu mwaka huu hatomwachia mtu hicho kitu. Yani ni yeye back to back kwenye music, yani atafanya unajua mavitu makubwa yani, lakini imekuwa tofauti na kila alichokisema. In fact juzi kati tu hapo alisema kwamba mimi bado sijamalizana na mambo ya media huku kwenye muziki, mnaotaka nitoe ngoma mtanisubiri kidogo. So nafikiri ni kauli ambayo iliwa disappoint mashabiki zake ambao juzi kati tu hapo walikuwa wameandamana kwa ajili ya kumuomba global album, I mean global album. Na tukamwona Romy Jons naye anamwambia Diamond Platnumz, kaka yake huyu na rais wa lebo ya WCB Wasafi, akawa anamwambia Diamond, si utoe ngoma tuendelee na mambo mengine. It means ni kama nchi ya burudani Tanzania imesimama. Niko sawa, nchi ya burudani Tanzania imesimama kwa sababu Diamond hajatoa kazi, watu wanalalamika. So hata yeye inamdistract kwa namna fulani, yeye kama DJ actually. Sasa Romy Jons ukimtoa, apart from being his brother na his president, vice president at his label, bado anasimama kama DJ ambaye anafanya shows kwenye clubs tofauti tofauti. So kwa namna moja ama nyingine pengine anakuwa disappointed, so ameona amwambie au aliona amwambie kwamba Diamond, siuachie kazi tu tuendelee na mambo mengine. So yeah, here we go, here we go. For surprise, I think he's about to surprise us kwamba anaachia kazi nyingine. Lakini ndo hivyo, wafukunyuku, wafukuzi wa mambo, washajua bana, au tushajua bana kwamba Mondi anakuja na kazi. Sisi hata ashirikishwe, hata iwe kazi yake au amemshirikisha huyo msanii, we good, we good, because it's been a while since tumuone Diamond akiachia kazi. Yes, so hii ni habari njema na nimeona si mbaya nikija kuwapatia mashabiki wa Diamond kupitia e-trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, and of course natamani sana kuna comment yako hapo chini kuhusiana na Diamond Platnumz. So please kindly leave your comment there and God bless you. Bye bye darling. Mwah.